Habari, mimi nalia na bodi ya ligi, chama kinyume cha mchezo. Simba kacheza mechi kwanza, bodi ya ligi imepanga mechi ya dabi ni Benjamin kwa Mkapa. Nashangaa msemaji Ally Kamwe mtani wangu akasema mechi baada kufungwa na kushinda mechi ya JS Kabylie ya Algeria dakika 90 kamatika, wakashinda goli 3. Waona matokeo kule Misri kule ni draw bila bila, akasema dabi ni uwanja Amani. Hizo taarifa kazipata wapi? Kwa maana yake bodi ya ligi wanikamata hapa mkononi mpaka leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10. Hakuna hatua aina yote msemaji Danga African. Hayo mamlaka kapata kutangaza dabi. Dabi ni Zanzibar. Dabi imepangwa zote ni Benjamin Lupaso. Leo hii dabi inakuwa kama kila mtu anazungumza lake, msemaji anazungumza lake, huku bodi ya ligi anazungumza lake, mpaka Boimana akasema hizo mimi taarifa mimi sina taarifa hizo za mechi 10 siku ya siku. Anajua kama ni mechi ni uwanja wa Amani, na kikanuni akavunja kanuni kwa siku 21 kabla. Kwa kanuni alivunja, kanuni aliweka bodi ya ligi na chama cha mchezo, vilabu vyote 48 wakavunja. Kwa maana yake hamna mpira Tanzania. Mpira Tanzania ni siasa, anayeharibu mpira huu ni Yanga African. Kulingana na uongozi wao, nje ya uwanja pia kumtuma marefari nje ya uwanja. Mimi unaona yenyewe goli ya Simba juzi la halali. Mimi namlaumu Nasoro Mchui mtani wangu. Mimi Mchaga yeye Msambaa. Kukataa goli ya Simba ni yeye ni hakimu. Weka kati. Si tunaona Ulaya kwa lina AC Milan kumgumu AC Milan tena na Real Madrid. AC Milan kapiga goli kakataliwa. Kwa nini kaka goli kati? Asa wewe Nasoro Mchui refari wa kati una sheria 17 unakata, unamsikiza Lazimeni Nasoro Kipanga kukata goli la Simba kusema ni offside. Hapana, yeye kwa sheria 17 weka kati Nasoro Mchui. Sasa leo unamfungia Lazimeni tu na Tanzania 1. Unakwenda unamwacha referee official Kayoko. Mdanga Afrika ni yule. Alakawa Iresi. Nasoro Mchui Danga Afrika. Kayo mechi nzima. Wanasimu wanamkataa Kayoko. Leo hii Kayoko akomani za mechi nani kabisa. Manake nini? Sasa unamfungia marazima unamwacha referee Nasoro Mchui. Ukitaka kumfungia referee, mfungie kwanza, sio mfungie, mshushe daraja. Sababu unamfungia miezi 6 kwa siku, ligi kisha waulizana uwanja kuna pichi, wanapiga kifilimbi wanachezesha. Mpira Tanzania hawezi kuwa wanaishia chama cha mchezo na bodi ya ligi. Karia tumemsifia sana, lakini hili kaboronga Karia. Walisikia hili kaliboronga. Tunamsifia sasa, kaanza vizuri huku nyuma, sasa kaboronga. Bodi ya ligi wote ni bogasi. Hajui mpira wale. Hakuna mtu wa mpira pale. Watu wa mpira hatakiwi nchi hii. Na kuzungumza ukweli, ukifuata katiba ya nchi ibara 21, raia ana haki kuhoji. Ukihoji unakamatwa. Ndio shida Tanzania hii. Ndio maana Tanzania mpira hauendelei. Afu chani juzi chani uwanja mweupe, mwakani ni AFCON unataka mweupe tu. Kwa nini? Si hatupendi mpira. Si pia tunaletewa kulingana na chama cha nchi yenyewe hapendi mpira na chama cha mchezo. Karia mpira kacheza wapi? Wale mtoa Kidao bure, Kidao kacheza mpira, kacheza Coast, kacheza Simba, wale mtoa Kidao kacheza mpira ule Simba na Coast namba 8. Sasa ukamtoa Kidao unakaa watu wengine. Yanga isema icheze nchi nzima. Bodi hii inapanga tarehe, tarehe kapanguliwa. Ikapanga tarehe 25 wakacheza. Marefari toka nje, refari chamana hakuna cheza maelekezo. Kataa hilo. Penalti hapa Pacome sio penalti wanaweka. Maana yake mpira Tanzania unakufa na nyuma mwiko wanaua mpira. Na utaendelea. Mungu kamtia laana. Kahamisha uwanja kapeleka mechi kimataifa Zanzibar, kaishia makundi. Na juzi hivyo hivyo anategemea uchawi Yanga siku zote. Ndio maana mpira endelee. Ona tamba ndani kumfunga mtani kimataifa je? Mbona utambi? Mimi nataka nifahamu Yanga mimi mpaka sasa na miaka 43. Yanga yeye kupata kimataifa pointi 9 sijakuona. Yeye pointi 8, pointi 7. Maana yake anatama kuna ABC tu CRDB basi. Kuishi ndo kombe lake kumfunga mtani ndo anatama mtani. Ndo shida ya Yanga Africa. Naomba mpira Tanzania hawezi kuendelea. Mimi ombi langu kabisa hilo na ile na bodi ya ligi tu. Basi. Weka watu mpira kagombea ni mayai chama cha mchezo kakataliwa. Kwa nini? Kagombea Julio mpira kacheza. Wao ni Ulaya, Kameruni, Samuel Eto'o kacheza mpira mwenye mpira wake. Wala Kameruni sasa iko kimpira juu. Maana yake mwenye mpira mpe mwenye mpira wake.
Sasa Tanzania hataki watu wanacheza mpira. Ndio maana mpira Tanzania uendelee unidimia. Ukuzima kwa mpira hutakiwi. Watu wanajua Zanzibar. Wako na Mkwabi wanatamba sana, Mkwabi magoli. Na Idi Kajuna na wasifia sana, na wapongeza sana. Na hapa bigi hapo. Wanapambana. Ile mitoka ni Kadanga African, mlango mkuu aingi. Simba kaikwepa. Faini hailipi kiongozi, inalipa klabu. Faini so kama kuna mapato ya uwanjani vingilio, wewe unaogopa nini? Lakini mwenyekiti kama kwa mwenyekiti wetu, ingia mlango mkuu, Simba nakufa. Na Yanga kamfunga Simba mara 6. Hajashinda kihalali. Maamuzi kama mwaka jana kusha nyuma ngao jamii mwaka jana. Goli la Pacome ni offside, mimi niko uwanjani. Mtaragija amuza Kayoko vipi? Kayoko ni lazima weka kati. Hata juzi mechi ya Zanzibar derby. Kayoko ni referee official. Unaona? Katoka jasho kama acheza uwanjani Kayoko. Kumbe ni official. Kama ako anatoka jasho, hakuna kukata dia, anakwambia kakamata. Kakamata, kumbe ni offside, asema offside. Dia mpaka kashika nani, sema ni mwalimu huko offside. Sasa mambo mawili tofauti. Kwa maana wenyewe wanajikanyaga kulingana wenyewe hawako serious chama cha mchezo. Mechi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wamefanya substitution sita. Sita. Leo hamna adhabu. Kipa kafanya ujinga ujinga nje ya ushirikina. Kipa hajafungiwa. Refari hajafungiwa. Faulu asema ni mwalimu kufunga mechi tatu. Sema ni mwalimu wako mmoja kiwiko yule. Kama mtu anaangalia mpira. Kafanya hivi tu jamaa kamshika kamtoa. Lakini waandishi habari kuna Hansi Chuma cha Mjerumani, Dominic Salamba. Lazima afungiwe. Refari akamuita mchezaji wa Dodoma Jiji, akampa kadi ya njano na anaulizwa ile kacheza faulu huyu sio sema ni mwalimu. Lakini kulingana na chama cha mchezo na bodi ya ligi ni siasa, wakamwazibu Selemani Mwalimu mechi tatu. Tukasema ni football. Sisi tuna watu wengi, Simba na watu wengi. Sisi tuna watu wengi. Sema mwalimu nani bana? Tutamkosa sasa mechi ngapi? Naona lakini upande wa pili juzi Jumamosi mtani wangu asikuwa na mke, wasema joto na wake. Yeye mke anashangaa. Mtani wangu alikama mke ana wote, lakini katika barua Jangwani kuikashi bodi ya ligi, maana bodi ya ligi anaipanda kichwani bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye ndio bodi ya ligi sasa. Mpaka leo ni tarehe 10 alikama amna adhabu ya yote kapewa. Kwa maana bodi ya ligi kaipanda kichwani na chama cha mchezo kakiweka mkononi. Na haiwezi kuwa mpira. Kwa hiyo mfano nani Ahmed Ally au Kifaru. Kifaru mbona afungiwi Kifaru? Kwa wanazungumza football mpaka msimu waisha Jakaya alimpa zawadi Ahmed Ally kwa kuzungumza Kiswahili fasaha, Ahmed Ally kampongeza. Lakini leo hii alikama anaongea utumbo utumbo, chama cha mchezo kinakaa kimya na bodi ya ligi. Tunakwenda wapi? Mpira utarudisha nyuma. Mtu akifanya kosa ni mwazibu. Kwa nini chama cha mchezo hakiko serious? Hakiko serious. Manake wanaangalia upande mmoja. Nikurudisha nyuma ndio waandishi habari. Mgombea mwenza pasa ligi ni GSM. Kuna timu za jezi miezi 9. Ukipiga milioni 3 kwa miezi 9 ni milioni 27. Hizo timu zimepewa zao mpaka leo. Hizo timu mpaka leo hakuna timu sio wake wa babu ya Gonzalo. Simba anacheza Red Arrows Zambia. Tunashinda 2-1. Goli la pili Hassan Dilunga. Sasa hivi Simba ipo na Bernard Benson. Tutarudi uwanjani tarehe 11 kwenye dabi. Tukatoa mabango ya GSM. Baba sema toa mabango ya GSM ili ni kocha wangu ahojiwe Pablo. Kweli mpaka kwenye timu yakatolewa, tukamaliza njoo sasa. Tukamaliza pale ndio game ikaenda draw, lakini baba alipambana, lakini siamona si wa Simba mpaka sasa kupigania timu kama mnyonge sana. Kwa hili lazima sio ukemee na mwenyekiti wa klabu, lazima ukemee. Nishamaliza.
Cheusi.